Chama tawala nchini Uganda, National Resistance Movement NRM, siku ya jana kimemuidhinisha rasmi rais wa sasa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuwa mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2026. Uamuzi huo umetangazwa huku kukiwa na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi na wadau wa siasa ndani na nje ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Rais Museveni ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 80 ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 baada ya kuingia madarakani kupitia mapambano ya kijeshi iliyomuondoa madarakani aliyekuwa rais wa wakati huo Milton Obote. Hadi sasa Museveni amekuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 39 mfululizo, na iwapo atachaguliwa tena mwaka 2026 anaweza kuvunja rekodi zaidi kama mmoja wa viongozi waliotawala kwa muda mrefu barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa NRM, kikao cha juu cha chama hicho kilikutana na kwa kauli moja kumuidhinisha Museveni kuwa mgombea wake wa urais kwa mara nyingine tena, wakimuelezea kama kiongozi mwenye maono, uzoefu na ujasiri wa kuiongoza Uganda kuelekea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, uteuzi huo umeibua mijadala mikali. Wapinzani wa kisiasa wamekuwa wakimkosoa Museveni kwa kile wanachokiita kuhodhi madaraka, huku wakidai kuwa kidemokrasia nchini humo inazidi kudhoofika. Na ikumbuke kwamba mnamo Septemba 22 mwaka 2024, mkuu wa jeshi la Uganda ambaye ni mtoto wa kiume wa Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, amesema kwamba hakuna rais atakayeongoza Uganda, kwamba hilo lilikuwa ni jukumu la wanajeshi na polisi. Lakini pia Muhoozi alisema kwamba atamuunga mkono baba yake mwenye umri wa miaka 80, ambapo Museveni alichaguliwa kwa muhula wa sita madarakani katika uchaguzi uliokumbwa na ghasia na utata mwaka 2021. Aidha, baadhi ya vijana wa Uganda wameelezea hofu yao kuhusu mustakabali wa nchi yao, wakisema kwamba taifa linahitaji mabadiliko ya uongozi na nafasi kwa kizazi kipya nchini Uganda. Unaendelea kutazama na kusikiliza AfroMedia. Mimi naitwa Haji